Mgosi, wewe ulikuwa Simba Queen, baadaye wakakutoa wakakupeleka under 20, baadaye tena wakakurudisha Simba Queen. Unafikiria ulivyo, yani hii nenda rudi nenda rudi, wewe unaizungumziaje? Labda kurejea kwako saizi kwenye Simba Queen, labda unaona kuna kitu chochote ambacho kuna utofauti?
Kama Ni majukumu ambayo yalikuwepo, kwa maana kama tunavyosema leo Mgunda alikuwepo timu kubwa, akaja yupo Simba Queens na sasa amepelekwa kwenye timu ya senior. Ni majukumu ya kuweza kuangalia uhalisia wa nani anatakiwa aende pale na nani akafanya kitu fulani pale, kwa maana Simba Queens tayari ilikuwa ishaitengeneza timu ilikuwa iko juu. Kwa maana hiyo sasa tulikuwa tumelegea kwenye kipindi cha timu za vijana, kwa maana timu za vijana zilikuwa zina mwalimu mmoja tu ambaye anafundisha under 20, under 17, na wakati mwingine pia mashindano yanapotokea mara zile mechi zinakuwa zinakutana. Unaona, kwa maana ilipofikia, kwa maana kunatakiwa kocha aje huku, basi aliletwa kocha ambaye anaweza kuendeleza ile gurudumu la Simba Queens na mimi nikaenda kuichukua under 20. Kwa hiyo majukumu ambayo kitaasisi yanakuwepo leo, kutokana na elimu yako wewe itakuruhusu uwepo katika sekta fulani. Leo kutokana na uwezo wako wewe utatoka hapo ukatuzalishia tena kitu fulani kutokana na kile ambacho tunakiamini tunakipata kutoka kwako, ni kitu ambacho kilikuwepo. Na vile vile pia hata ambao mimi nimetoka wakaja wengine wamefanya kazi kwa bidii na kuweza kuifanikisha Simba Queens kufika pale palipotakiwa kufika, na sasa hivi hawapo, lakini wakakaa tena viongozi wakasema Mgosi anatakiwa arudi huku kae na Mgunda na kula under 20. Kipindi kile alipelekwa Matola na sasa hivi na Matola naye yuko juu huko, kuna vitu ambavyo sasa hivi Boko naye kapelekwa ni under 17. Kwa hiyo nafikiri ni majukumu, lakini vile vile nikwambie tu kwamba timu ya Simba inataka kuwa sana muundo wa makocha wao ambao wanajua hawa ni wa kwetu na tuzalishia vile vitu ambavyo tunavihitaji na tunapata kile kitu ambacho kinahitajika kwa Simba. Kwa ni mfumo ambao upo na unatengenezwa na nafikiri pia ni mzuri zaidi kama unavyoona sasa hivi wachezaji wanatoka kwenye kucheza wanaingia moja kwa moja kwenye ukocha kwa kocha na pia wanapewa kazi kwenye hiyo vilabu. Kwa ni muundo mzuri, ni kitu ambacho kipo vizuri kwa upande wa viongozi wa Simba.
Okay. Umekuwa ukikaa na wachezaji kwa muda mrefu, mpaka sasa wewe ni mchezaji wako gani bora ambao unamuona kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa hivi?
Mimi bwana toka nacheza nasemaga sinaga mtu bora. Mtu bora ni yule ambaye anajifahamu, anajiheshimu na kujitambua, kwa maana ya kufanya mazoezi kwa bidii, kufuata maelekezo, lakini vile kujitoa kwa ajili ya timu. Na hicho tunasisitiza kiwe kwa wachezaji wote ambao wapo kwenye timu, kwa hicho ambacho kinafanyika kwenye timu. Kusema huyu ni bora zaidi ya mwenzake itakuwa kidogo namkatia nyama nyingi sana, lakini kipo au watoto wako wenyewe pia unaweza kuwa watoto wanne watano, lakini kuna mmoja ambaye unaweza ukagawa 500 wote, alafu baadaye ukamwita kwa pembeni ukamwambia bwana chukua hii hapo, usiwaambie wenzako. Kwa hiyo vitu vinakuwepo, kwa maana kwa timu ya Simba wote wako bora na wote wanafanya kazi kutokana na idara zao jinsi zilivyo, lakini kongole niweze kumpa tu mchezaji ambaye ni Aisha Juma ambaye kipindi cha mara ya kwanza alikuwa Simba. Kipindi tunamsajili Simba mimi nilivyokuwepo tulimsajili kama striker, lakini walimu ambao walikuwa wanakuja kumtumia kama midfield au fullback wakati mwingine. Lakini sisi tena kwa msimu huu tumeweza kumtumia kama striker katika position yake na anafanya vizuri, ni mtu ambaye anaongoza kwa magoli kwa upande wa Simba kwa yeye, kwa maana akawazidi wenzake au tuseme bwana amefanya kazi nzuri ya kuwakilisha kazi yote ambayo inafanyika kwenye timu na wachezaji wote, basi yeye anakuwa animalizia vizuri kwa maana ya kuweza kuscore. Kwa maana kwa yeye nampa big up, lakini sio kwamba ni bora zaidi ya wenzake, kwa sababu huo mpira mpaka yeye anafunga umetoka kwa wachezaji wengine wengi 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 tu, kwa maana kwamba kila timu na kila mchezaji na wachezaji wa Simba Queens wote wako bora. Utofauti ni huyu ambaye anatumalizia ile kazi ambayo imeandaliwa kuanzia wachezaji wote na yeye anaimaliza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza kumpongeza yeye, lakini pia na wachezaji wenzake wote.
Na wachezaji wengine.
Yeah.
Okay. Unamtabiria mchezaji gani ambaye anaweza akachukua MVP mwaka huu?
Hiyo tukilisema leo Tanzania yetu au Afrika inakuwa ni taabu. Unaweza kumpa mtu ukataja jina, kumbe huyo mtu sasa naye akupoa pewa, lakini anasema kwa sababu fulani aliongea, unakumbuka ile na hii clip au nini inatengeneza, ukaambiwa ni hii fulani alishasema. Kwa hivyo nasema tu wahusika watafanya kile kitu ambacho kinahitajika, na yule ambaye atakaopewa atapongeza kwa wachezaji wote, atakuwa amewakilisha katika klabu aliyotoka, lakini katika timu yake. Kwa maana hiyo lipo katika wahusika wenyewe au kamati husika ambao wanachagua hao watu.